Unajua ni maandalizi mabovu ya uongozi ndio yanayoweza kufanya wananchi wa hali ya chini walio. Kwanza nikwambie ndugu mwandishi kwamba bei, maisha yoyote ukiona yanapanda juu, chanzo kikubwa ni usafiri. Ukiona yameshuka, chanzo kikubwa ni usafiri. Kwa hiyo licha hizi kazi zinazofanyika, iwe ni kilimo, iwe ni nini, lakini kinachoweza kufanya maisha yawe juu au yawe ya kati au ya chini ni usafiri, na usafiri mwingi unatumia mafuta. Kwa hiyo ni makosa ya uwajibikaji wa serikali ndio yametufikishia hapo. Unajua, kwenye nchi hizi za Afrika Mungu ametujalia tukapewa mali nyingi sana, hata mafuta yapo, lakini tazama awamu hii ya ngapi, hizo awamu zote watu walikuwa hawajashtuka kwamba kuna siku itatokea hii. Sasa nchi zetu za Afrika, hasa nchi yetu hii, inashughulikiaga matokeo badala ya kushughulika kuzuia chanzo. Kuhusu bei ya mafuta kupanda, ni kweli dunia nzima imepanda, lakini sisi hapa tuna vyanzo vingi ambavyo vingine vinaweza vikatumika vikalikava swala la kodi ya mafuta. Mafuta yana tozo nyingi. Kwa nini sasa wasifanye hivi? Bandari ikave ile kodi. Mimi toka bandari imebinafsishwa sijawahi kusikia spika au mbunge anasimama anasema faida ya bandari ni nini, au faida ya Loliondo kule watu wameondolewa ni nini, au faida ya misitu ni nini. Kumbe mimi nilitegemea waziri wa fedha angesimama na kusema kuanzia leo watu wote wanaoingiza mafuta kuna tozo karibu ziko karibu 20, basi zitozwe ziondolewe hata 15. Hizi zingine mafuta nani, bandari ifidie, rasilimali tulizopewa na Mungu zifidie. Lakini sasa unaposema uendelee kuongeza na watu waendelee kutozwa tozo, maana yake wala hauwaumizi wale wanaoagiza mafuta nje. Unajua wanaoingiza mafuta hawana hasara, hata watasema lita moja ni shilingi 10,000. Anayeumizwa ni huyo abiria wa mwisho kabisa, consumer wa mwisho kabisa kabisa, ambaye hana uwezo, pengine amepanda daladala, amesikia ndugu yake amekufa Chalinze, hata hana hela, ameamua akauze mbuzi wake apande aende kule arudi. Huyo tu ndio unaona. Sasa mtazamo wa serikali ungekuwa kwamba kila kitu kinapopanda wamwangalie mlaji wa mwisho, wamhurumie, kwa sababu hata huko madarakani ni hawa watu wa chini ndio walikupigia kura wakakuweka, au kama hawakukupigia lakini watu wengi unaowaongoza ni watu wa chini. Kwa hiyo unaposema mafuta yapande, maana yake umemgusa kila kitu. Hii haiwaumizi wanasiasa kwa sababu hao tayari walishajilimbikizia mali. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa mtazamo wa kawaida, lakini katika mtazamo wa kiroho, sisi ambao tunaangalia kutoka rohoni, hizi ndio nyakati za mwisho, na hizi ni dalili tu za hitimisho la mwisho wa dunia, kwa sababu hii vita sio ya mtu mmoja.